Mtazamaji wa Abedi TV, kama dawa kama kawaida, hapa online yupo King Safa na nyuma ya kamera yupo Mr Santos. Lakini leo bana, hapa nina msanii hapa ambaye nafikiri wengi mnamfahamu, sio mara ya kwanza nyewe kumuona kwenye TV, labda kwenye TV yetu ya Abedi ndo mara yake ya kwanza. Kaka, mambo vipi?
Fresh.
Uko poa?
Uko poa.
Hivi umejisikiaje kwa siku ya leo kutembelewa na Abedi TV?
Yaani nimejisikia furaha sana blaza.
Vizuri sana. Na watu wangependa kufahamu majina yako.
Kwa majina naitwa Ezra. Yeah.
Ezra. Wewe ni mtu gani? Kiufupi tu watu wakufahamu.
Mimi ni mtu simple sana. Sinaga makuu na mtu.
Labda kwenye kazi yako ndo naulizia wewe ni nani?
Kwenye kazi yangu mi ni msanii.
Msanii.
Yeah.
Uko vizuri sana. Wewe ni msanii lakini pia sijui wewe ndo yule ambaye nikiona kwenye mapicha picha kule kwenye picha wanaandika sijui huku chini wanaandika editor Mr. Ezra, ndo wewe au ni mwingine?
Yeah, ndo mimi blaza.
Vizuri sana. Hongera sana kwa kazi yako, unafanya kazi nzuri sana hapa kambini. Picha zako zina trend sana. Ila tusigusie huko, hatupo huko, tupo kwenye mambo ya mziki na tungependa kujua wewe unasema ni msanii, ni nyimbo gani ambazo ushawahi kufanya?
Ashatoa nyimbo nyingi ila kwa sasa ipo moja ipo out. Kwa sasa nishai drop.
Hawa ndio ulianza mwaka gani kufanya usanii? Ni muda gani?
Na miaka kama 3 hivi.
Mitatu.
Yeah.
Ndio umeanza kufanya mziki.
Yeah.
Ulifanya na nani? Unafanya mwenyewe au
Nafanya mwenyewe na kuna kazi nyingi nishaziachia kama makolabo. Yeah.
uliwahi kufanya collab? Ushawahi kufanya collab na wasanii wangapi hapa kwetu?
Wasanii wa tatu.
Ndio.
Yeah.
Watatu.
Yeah.
Kina nani?
Kuna Nyago, Folo, Emoda.
Tuzungumzie hapo hapo kwenye msanii, nafikiri unataja wasanii wakubwa sana hapa kwetu kambini. Na huyo Nyago ilikuweje mpaka ukampata na akakubali kufanya kazi na wewe? Ilikuweje
Bro, changamoto nyingi ila nimeshukuru Mungu management ilinisupport mpaka nikampata.
mpaka ukampata?
Yeah.
Yaani nguvu ya management.
Yeah.
Management yako ni iko wapi kwa ufupi? Nani anaisimamia?
Management yangu ipo USA.
Yes.
Yeah.
Vizuri sana. Na ulipofanya kazi na Mr. Nyago, tuzungumzie hapo hapo kwanza. Ulipofanya kazi na Mr. Nyago, wewe ni ugumu gani ambao ulikujia kipindi unafanya kazi naye?
Bro, changamoto ilikuwa ni kwenye kuingiza sauti studio pia na kwenye kushoot.
Hapo alikuwa changamoto.
Yeah.
Vipi, sauti ilikuwa inakera au ulikuwa unajisikiaje, uoga, hofu nini au
Yani bro, acha tu, yani acha tu. Changamoto zilikuwa ni nyingi.
piga na mtu mkubwa mwenyewe ukamwona na huyu hapa nitatoboa au
Bro, fresh tu, yani ilikuwa ni simple sana.
simple sana.
Yeah.
Hiyo ngoma inaitwaje?
Ni collab wengi wanaijua bro, Mibamba Mnoto LMO. Yeah.
Vizuri sana. Eh bana, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, usikae mbali kabisa na sisi Abedi TV, tunakuletea mambo mapya siku kwa siku, na ndio maana tunasema jicho la nyumbani popote pale tunaangaza, wala hatuchelewi na habari zetu. Na tungependa kujua pia safari yako ya muziki, ilikuweje safari yako ya muziki tu in short, ilikuweje mpaka ukafikia wewe kuimba? Maana watu wanakufahamu ndio wewe kwa upande wa picha unafanya kazi nzuri sana kwa kushika picha. Na kipi haswa kilikuvutia wewe kuwa mwimbaji, kufanya kazi sanaa ya uimbaji hapa kwetu?
Kwanza bro niseme nina safari ndefu sana kwenye muziki. Na pia mimi kuingia kwenye muziki, yani ni ushawishi wa rafiki yangu.
Rafiki yako nani?
Yeah. Ashaendaga na Simba, ashaendaga Marekani.
Nice Simba ndo alikufanya wewe ukashawishika kufanya kazi ya muziki.
Yeah. Yeah.
Na kipindi ulivyoanza ulianza pamoja, ulianza moja kwa moja kuwa na manage au ulianza kujimanage mwenyewe?
Tulianza kwanza wenyewe, baada hapo management ikapatikana ndo tukaanza kufanya kazi mpaka leo.
Ulikuwa kundi au
Ya, ilikuwa kundi ila nishabaki mwenyewe.
ulikuwa kundi gani?
Is Super Music.
Super Music. Na hapo hapo twende hapo hapo, tusiendi mbali kabisa, tunagusia hapo hapo kabisa. The Super Music ndio umesema. Na ilikuwaje mpaka ikatokea wewe ukaanza kufanya kazi mwenyewe? Nini kilitokea?
Kuna changamoto nyingi zilipitikana hapo kati, kama kuna rafiki yangu alitokaga kwenda Marekani, tukabaki wawili. Kuna mmoja mwingine akagombana na management. Yeah.
Ndio ilikuwa changamoto hiyo. Ndio na wewe ukaamua sasa ujikatae upige mwenyewe.
Mm.
Na hiyo timu bado ipo au ndo ilikufa mazima?
Ilikufa mazima, maana ndo nimebaki mwenyewe kwenye kundi.
Vizuri sana. Na kupitia ngoma yako hii watu watarajie nini? Watarajie nini? Ujumbe gani humo ndani? Watu watarajie kionjo gani au utamu gani?
Yaani watarajie tu vitu vizuri kutoka kwangu, maana na mawe mengi ya kuachia YouTube.
Mawe mengi.
Ya maana ndo mwaka bado bado hivi hatujamaliza.
Naona utaitwa Dunga Mawe wewe sasa.
Yaani sio tu Dunga Mawe.
Na
Majina mengi yanakuja kutokana na kazi yangu nayoifanya.
watu watarajie makubwa mwaka huu, si ndio?
Ya.
Sawa. Kwenye ngoma yako ulipiga mwenyewe au ulishirikisha mtu, upo mwenyewe au una watu wengine?
Nilipiga mwenyewe.
Ulipiga mwenyewe.
Ya.
Vipi pakuwa mademu mademu nini?
Demo anakosaje blaza? Mademo hapo wengi sana kwenye kushuti, lakini
Nani uliandaa naye kwenye upande wa Queen Video?
mmoja sister hivi wa KG.
Okay.
Ya.
Na video yako vipi, aliye shoot video yako alikuwa na Spy, mtu mkali sana.
Spy. Ya.
Na ulipigia wapi? Ni humu humu kwetu au ulitoka nje kabisa?
Nilipigia humu humu blaza. Ya.
Una nini cha kuwaambia watu wako au mashabiki zako ambao hawajapata kitu chako kipi ambacho kinatarajiwa kutoka kwa siku za baadaye za usoni hapa? Una nini cha kuwaambia?
Ya, cha kuambia tu wazidi kunisapoti, pia waniombee nifanikiwe katika safari yangu ya muziki na imani itafika mbali. Bila wao siwezi nikaweza. Ya, na siwezi nikafika mbali bila support yao.
Kijana, una kazi nzuri sana, una kazi nzuri sana ambayo inavutia kwa jamii na pia kwa vijana wenzetu. Wewe unafanya mambo makubwa sana na hii itakuwa ni mfano mkubwa sana. Na vipi, unaamini ndoto zako kwenye nini? Kwenye picha au kwenye mziki? Ni ndoto zako unaziamini zitafanikiwa kwa njia gani?
Bro, popote kambi.
Popote kama
Ya, mwanaume ni kichwa cha makako, lazima yani apambane ili afikie malengo yake.
sio huko vizuri.
Popote tunatoboa bro, hata kwenye kupiga zege, kunyanyua zege, mambo si unajua tena tunaweza tukatoboa tu.
Na vipi kazi yako, ni changamoto gani ambazo unazipata? Changamoto kwenye kazi zako wewe ambazo unazipata?
Muda bro. Yaani kwenye kupangilia muda kidogo inakuwa ni changamoto, maana naweza nikapanga afu tena vikaingiliana.
Kaingiliana mambo mengi sana.
Yeah.
Kwa ndio changamoto kubwa ambayo inakusibu sana.
Yeah.
Na unafikiria nini kuhusu hiyo changamoto wewe unaiokoaje ili mashabiki wako wasio wanachelewa kupata mzigo, kupata mambo mazuri kupitia wewe? Ni umeamua utafanya nini?
Yaani kwenye muda hapo lazima nitakuwa napangua kidogo na nitakuwa napanga vizuri kutokana na watu wasinihisi vibaya.
Na vipi hujawahi kufikiria hata siku moja kufikiria kukaribisha watu wengine mkafanya nao kazi au vipi?
Hapana, sijawahi kufikiria na sitofikiria kutokana na ni kitu ambacho nishakifanya, alafu tena nije niweke wengine, maana vinaleta changamoto nyingi kwenye kutunga nyimbo kwa kundi bro.
Sasa mfano ukipewa hela milioni 1 imelala hapa, alafu nakwambia na wadogo zangu wawili ambao nahitaji wajiunge na wewe mfanye kazi siku zote, yani wawe abone pale, unaweza ukafanyeje wewe?
Da! Bro.
Maokoto haya.
Bro, pesa. Achana pesa. Pesa ni mwanaharamu blaza.
Kwa hiyo hapo shida ni pesa.
Bro, kama Yesu alinunuliwa kwa sababu ya pesa, mimi ni nani?
Wewe sio kitu.
Bro, mimi sio kitu, lazima nipite nazo.
Vizuri sana, vizuri sana. Na watu watarajie siku gani ngoma yako inatupwa? Watu wakae attention kwa muda gani? Inatupwa tarehe ngapi? Watu wakae attention.
I think itakuwa ni next week hapo man, wakae attention kupokea ngoma mpya. Maana ni mawe kweli, yani ukisikiliza unasikiliza ngoma.
Mawe kweli.
Hey, yani ukitoa nyimbo, yani ukija kusikia hivi, ni unyama. Unyama kabisa.
Vipi video yako iligharimu shilingi ngapi kuandaa video?
Bro, kuandaa video kama kitu cha bilioni 1 hivi, afu ukijumulisha, ukishusha, tushushe kwanza.
Shusha, jaribu kushusha.
Iligharimu kama ilikuwa ni M1 hivi.
M1.
Ya M1.
Oh, iligharimu mavazi, kulipa madensa na
Bro, mpaka kula.
mpaka kula. Kama mna enjoy sana.
Sana, yani watu walilewa.
Walilewa. Vipi baada ya hii ngoma una nini ambacho unakiandaa tena?
Bro, yani nakwambia ni mawe after mawe, yani tunatoa back to back.
Back to back.
Nikiachia naachia naachia mpaka watu wakome.
Vizuri sana. Na unawaambia nini wasanii wa leo? Wasanii wetu baadhi kabisa naona wanachelewa sana kutoa mambo. Ha? Una nini cha kuwaambia?
Cha kuambia tu, so wasiwe wanalalisha sana chaneli zao. So itakuwa ni vibaya sana, wanaweza kupoteza hata mashabiki.
Yeah.
Ah, vizuri sana. Eh bana, ndugu mtazamaji wa Abedi TV, asante sana, ulikuwa nami King Safa. Leo ni muda wa mastori, ni mada mastori tu tunapiga na wasanii wetu wa kambi, watu wakubwa sana ambao wanatupeleka sana kwenye sanaa ya muziki. Nimeshukuru sana, nimekushukuru sana kwa kuwa ulikuwa pamoja nasi. Sina mengi ya kuongea na nakupenda sana ndugu mtazamaji wa Abedi TV. Usisahau kusubscribe, comment, pia kulike na kushare mambo yetu, aiza linki yetu na video zetu.
Abedi TV, jicho la nyumbani.